Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Amina. Tumshukuru Mungu tena. Labda tuombe kwa kifupi. Bwana wetu, tunakushukuru umetupa nafasi hiyo ya leo tena kuchunguza tulivyosikia, kuchunguza neno lako na kuchunguza maneno uliyoyasema mwenyewe ulipokuwa unatufundisha wakati ulipokuwa huku duniani. Asante sana kwa Biblia iliyoandikwa ili sisi tuweze kuchunguza maneno hayo. Tunakuomba utufundishe, utuwezeshe leo tupate kuelewa na kushika na kupokea kimoyo maneno yako, mafundisho yako na roho yako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi tunaingia katika somo la 8 katika kitabu hicho cha Hatua ya Kwanza na kusoma katika Biblia. Tutaanza katika Yohana sura ya 7. Inasema kwamba baada ya hayo Yesu hakuweza kuzunguka sana Yudea kufuatana na chuki ya Wayahudi. Ilikuwa ni baada ya kumponya yule mlemavu, walikuwa wanamchukia kweli kwa sababu ya kuvunja Sabato na kujiweka kufanana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanamchukia, walikuwa wanataka nafasi ya kumkamata na kusimamisha kazi yake. Inasema hapa sura ya 7 mstari wa 7, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Mnakumbuka picha ile kuhusu giza na jinsi Yesu ni ile tochi, ile mwanga, ile nuru inayofukuza giza, na giza haitaki hiyo. Giza haipendi nuru, inaogopa nuru, inakimbia nuru. Kwa hiyo giza inachukia mwanga, yani nuru yake Yesu Kristo, kwa sababu Yesu anashuhudia ya kuwa kazi ya ulimwengu mbovu. Hawa walitaka wamshtaki, walitaka kumuua. Hata ndugu zake Yesu walikuwa hawajamwamini. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, baadaye tunaweza kuona walimwamini, lakini ilikuwa ni muda mrefu baadaye, kwa sababu yule Yakobo, kwa kihistoria tunaona yule Yakobo alikuwa ni ndugu yake Yesu, lakini kwa siku hizi walikuwa bado hawajamwamini. Katika mstari wa 12 inaendelea hivi, inasema kukawa na manunguniko mengi katika makutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano. Lakini hakuna mtu aliyemsema wazi wazi kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi. Sasa walikuwa na maneno na mawazo mengi ya chini chini, na hayo manunguniko ni kama kuna kutokubaliana, kutoweza kufika kwenye msimamo mzuri. Mambo kama hayo mara nyingi yanatokana na uoga wa watu. Yaani walikuwa wanaogopa kusema wanavyoona, wanavyojua, wanavyoamini kwa sababu ya uoga wa watu. Inabidi sisi tusiwe woga binadamu. Tukisoma Methali 29 mstari wa 25 inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kwa hiyo tumombe Mungu atupe ujasiri yule, kutokuwa woga watu, Kutokuwa hao wanaogopa kushika ukweli, wanaojificha ficha mbele ya watu. Tukiwa katika hali hiyo, hatutakuwa na msimamo. Tutakuwa tunanungunika, tutakuwa tuna wasiwasi. Inabidi tumhofie Mungu kuliko watu wenzetu. Tusiwe tunajitahidi kuwapendeza watu wenzetu kuliko kumcha na kumtukuza Mungu mwenyewe. Inabidi lengo letu ya maisha yetu iwe ni kumpendeza Mungu kwa maisha yetu yote. Sasa hii picha inaleta pande zote. Hao watu walikuwa wanaulizana, walikuwa wanashindana, wengine wanasema ni Kristo, wengine wanakataa, labda ni nabii yule, naona ni mtu mzuri, wengine wanakataa, hawezi, ni mtu mbaya, hawezi kuvunja Sabato na bado kuwa mtu mzuri. Walikuwa wanashindana hivi, walikuwa na vutana katika mawazo yao na maswali yao. Kwa hiyo nimeweka pointi moja kuonyesha kwamba Yesu, yani naweka moja kwa moja hiyo swali, Yesu ndiye nani? Ilikuwa ni kama swali lao na shida yao, huyu ndiye nani? Tukisoma hapo tunaona aliye tayari kutenda mapenzi yake Mungu atamtambua Yesu, atatambua mafundisho yake Yesu na kuelewa kuwa yeye ni nani. Tukumbuke jibu lake Petro Yesu alipomuuliza, je, hata ninyi mtaniacha? Petro akasema, tukikuacha wewe twende wapi? Sasa nani ana maneno yale ya uzima? Hatuna jinsi ya kukuacha. Alisema, tumeelewa na kuamini kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu. Kutoelewa kuwa Yesu ni nani mara nyingi kunatokana na kutokuwa tayari kusikia na kumwamini na kumtii na kujiweka chini ya mamlaka yake. Yaani watu wengi wanasema na wasiwasi, sijui, wanaleta maswali labda magumu, wanapenda kuleta kama mabishi na nini, lakini mara nyingi ni kwa sababu hawako tayari kujiweka chini ya mamlaka yake. Tukiwa tayari kumwamini na kumtii, atajifunua kwetu na tutamwelewa, tutamjua alivyo. Lakini kwa hao wasio tayari, hata Yesu mwenyewe tukisoma tukiona alivyofundisha na nini, aliwapa mafumbo, aliwapa tu mambo hayo magumu wasielewe moja kwa moja, kwa sababu alijua hawataki. Yesu hajifunui sana kwa hao ambao hawako tayari. Kwao yeye ni fumbo, kwao yeye yani ni kama inasema hawa, sijui kwa Kiswahili maandiko hayo, lakini inaleta picha kwamba hawa ambao wana hekima ya kidunia wanasema Yesu na kusulubiwa kwake ni ujinga, kwa sababu wanaikataa, hawaelewi. Ndivyo ilivyo kwa Kristo, anajificha kwao, hayuko tayari kujiweka wazi kwa mtu ambaye anachezea tu maswali mengi na kutokuwa tayari kuweka imani yake kwake Yesu na kumwamini kwa moyo wake, kwa maisha yake, kwa matendo yake, kwa maisha yake yote. Lakini tukiwa tayari, swali hilo halitakuwa ni gumu sana. Atajionyesha kwetu. Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenituma.
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, yani mapenzi yake aliyenituma, atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Unaona? Yesu anasema ukiwa tayari kujiweka chini ya mamlaka ya Mungu, utaelewa na kujua maneno yangu. Kwa hiyo ikiwa ni fumbo, tusiseme siwezi kumwamini kwa sababu haeleweki. Inabidi tujiweke tayari kumwamini, hapo ataanza kujifunua kwetu. Si ndivyo? Sijui mmenipata vizuri. Yaani tusiseme lazima ajifunulie kwetu kwanza na hapo nitamwamini. Ni hatari. Sisi kama binadamu hatuna uwezo ule wa kibinadamu kumwelewa moja kwa moja, lakini amejifunua kiasi kwamba tukiweka imani yetu juu yake, hapo hapo atajifunulia kwetu. Hakuna fumbo tena, atajionyesha kwetu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Labda kuna mtu ambaye yuko tayari atusome Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Nani yuko tayari? Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23.
Tasoma.
Karibu.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Sasa unaona hao wanasema, Bwana, sisi tumekuita Bwana kwa siku zetu za zamani, tumekuwa tunakuita Bwana, tumekuwa tunafanya miujiza, tulikuwa tunafanya hata kutoa mapepo na kufanya unabii na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Sasa tukumbuke mitendo, yani matendo ya ajabu na kusema kwamba yanafanyiwa kwa jina la Yesu sio thibitisho zima kuonyesha kwamba huyu ndiye ndani yake Kristo. Hata shetani anajiweka kuwa malaika. Unaona? Kwa hiyo inabidi tuchunguze vizuri. Kwanza tujichunguze mwenyewe kwamba katika maisha yetu tumeweka imani yetu katika Yesu Kristo, tuko tayari kujiweka chini ya mamlaka yake na kumpa maisha yetu yote. Tusipokuwa tayari hapo, tusitegemee mambo hayo ya miujiza au nini yatakuwa yanatuweka kwa msimamo mzuri na Yesu Kristo. Atatukataa. Anasema hivyo sivyo? Tuendelee kusoma mstari wa 37. Katika siku ya mwisho, siku ile kubwa ya siku kuu, tuko katika sura ya 7, mstari wa 37 hapo Yohana. Katika siku ya mwisho, siku ile kubwa ya siku kuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sasa tulisoma katika masomo au usomaji hapo, tulisoma kwamba huyu Yesu alikwea kwa sababu walikuwa na sikukuu hapo, na ilikuwa ni sikukuu ya vibanda. Walikuwa wanafanya kila mwaka sikukuu fulani ya vibanda, na katika desturi zao Waisraeli huwa walikuwa wanaadhimisha siku ya mwisho ya sikukuu ya vibanda kwa kufanya sadaka maalum. Nilitaka nilete kidogo tuone kama desturi zao ili tupate picha yake alichosema Yesu. Katika hiyo sadaka, wakuu wa dini huwa walienda bwawa la Siloamu, na huku walikuwa wanachota maji na kuyabeba mpaka hekaluni, wakayamwaga maji hapa mbele ya madhabahu. Yaani hapo madhabahuni walikuwa wanamwagilia maji hayo wakati wa kulia na kuimba kama Hosana, Hosana. Manake ni Bwana utuokoe. Kwa hiyo ilikuwa jambo walikuwa wanafanya kila mwaka, kubeba hayo maji na kuyamwaga hapa chini ya madhabahu na kulia hiyo Hosana, Hosana, yani utuokoe, utuokoe. Desturi hiyo ilikuwa na maana kubwa sana kwao Wayahudi. Walikuwa naelewa kwamba siku moja watapata wokovu, na walipokea desturi hizo kutoka mababa yao, na pia walikuwa wanamwomba Mungu mvua ya kutosha katika nchi yao kavu. Yaani hapo Israeli ilikuwa kawaida, ilikuwa kavu kavu, kwa hiyo walikuwa naomba wapate mvua ya kutosha. Lakini ya pili, walikuwa nakumbuka maandiko ya Isaya 44. Tusome Isaya 44 katika mstari wa 3, inasema hivi: kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Sasa nataka tujiulize swali, niwaulize swali. Je, wewe uko katika hali ile ya ukavu kimoyo? Ndani yako labda kuna pakavu ya kutokuwa na uamsho unaposikia neno la Mungu, kutokuwa na hamu ile ya kuelewa na kuchukua hiyo maji yenye uzima au mkate wa uhai. Je, umejikaza usiguswe na magumu ya maisha? Au labda umeshindwa hata wakati wa gumu nini, wakati wa kuwa katika hali ngumu, kwamba huwezi hata kulia machozi, umejiweka tu kujikaza katika maisha, yani upigane tu, uendelee tu, ujipatie tu njia. Nataka nikualike tena leo, njoo uone hayo maji yaliyo hai. Mungu yuko tayari kumwagilia maji yake yaliyo hai juu yako. Huyu Yesu alipofika hapo mbeleni, hapo madhabahuni, inasema alisimama hapa karibu na madhabahu, alilia hiyo kwa sauti kubwa, wote wamsikie. Akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu. Sio maji tena kutoka bwawani pale Siloamu. Aje kwangu, nitamwagilia maji. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji. Unaona maandiko, tulisoma maandiko kutoka Isaya kwamba mito ya maji yatatoka kwake. Inasemaje? Maji, vijito vya maji juu ya mahali pakavu, nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako. Na hao walipomsikia Yesu kusema hivyo, tukisoma mistari inayofuata, mstari wa 40 na 41, wanasema huyu ndiye. Wengine wanasema huyu ndiye Kristo. Yaani walikuwa wanakumbuka maandiko hayo na kujua kwamba tukifanya desturi hiyo ya kumwagilia maji hapo, tunafikiria yule atakayefika. Naona huyu ndiye. Wengine wakakataa, huyo hawezi, siye. Lakini wanaona, Yaani hao walikuwa na desturi zao ambazo zilikuwa zinaonyesha siku moja huyu Masihi atafika. Wengine walipoona wakasema huyu ndiye Kristo. Nataka niwakumbushe kwamba neno lile Kristo maana yake ni Masihi. Maana yake Masihi ni kama aliyetiwa mafuta. Aliyetiwa mafuta kuwa mfalme. Kwa Kristo, Masihi, mfalme, yote ni kama maana moja. Mfalme wetu Yesu Kristo. Ndio maana katika kawimbo wetu tumesema kwenye line ile ya mwisho tunasema ndiye Kristo mfalme. Kumbe tulisahau kuimba. Labda tuimbe sasa hivi. Tusimame tuimbe pamoja. Tutajitahidi tukumbuke maneno hayo. Sijawa na nafasi ya kuandika hapa, lakini mkiweza angalau kujitahidi tuimbe pamoja. Yesu ndiye neno, mwana ye pekee, maji na mkate, ufufuo ye, lango na mchungaji, njia kweli hai, mtakatifu wa Mungu ndiye Kristo mfalme ye. Turudie mara moja tena. Yesu ndiye neno, mwana ye pekee, maji na mkate, ufufuo ye, lango na mchungaji, njia kweli hai, mtakatifu wa Mungu ndiye Kristo mfalme ye. Asanteni, karibuni mketi. Na hapo ndio maana mtakatifu wa Mungu ndiye Kristo mfalme yeye. Yeye ndiye Kristo, yeye ndiye mfalme, ndio maana. Kwa hiyo hao walipoona, waliposikia, wakajiuliza, huyu ndiye Kristo, huyu ndiye atakayefika, naona amefika. Wengine wakakataa, na hao viongozi wakamchukia tena. Lakini tukumbuke yule mama Msamaria na ahadi zake Yesu aliyompa ni kwamba maji ya uzima ndiyo unayoyapata kutoka kwangu. Mimi ndiye maji ya uzima, na maji hayo hayo yatabubujika yakatoka kwako, kutoka kwako kama kijito. Hapo tumeona vijito vya maji ya uhai, kuwanywesha tena wengine na kuleta uhai katika maisha yetu na maisha ya hao. Hapo tutaona sehemu kidogo ya pointi nyingine, alafu tutarudia tena katika pointi kwamba Yesu ndiye Masihi. Lakini kuna ka point hapo nataka tuone hao wazee waliojifahamu kuwa ni wana wa Abraham hapo mwishoni wa sura ya 8 Yohana, hao waliendelea kumuuliza Yesu maswali mengi. Walikuwa nataka wamshtaki, walikuwa wataka kumsumbua na kumkamata katika maneno yake. Mwishowe Yesu akawajibu, akasema jambo ambalo ilikuwa na maana kubwa sana kwao. Kwetu labda hatuelewi kwa nini na maana kubwa sana, lakini Yesu alisema katika mstari wa 58, alisema kabla ya Abrahamu kuwako mimi niko. Sasa hiyo mimi niko, kwa nini hiyo ina maana kubwa sana? Tukitafuta tena na kuchunguza katika maandiko, tutakuta kitabu cha Kutoka sura ya 3, Mungu alikuwa amemwita Musa na kumwagiza Musa aende Misri kuwatoa Waisraeli kutoka utumwa wao. Kutoka sura ya 3 tutasoma mstari wa 13. Ni Kutoka sura ya 3 mstari wa 13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Yaani alikuwa anamuuliza Mungu, wewe ni nani? Nitawajibuje wakiniuliza huyu Mungu ni nani? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Ni jina la ajabu kweli. Mimi niko. Lakini hapa ndio mwanzo kuelewa kwamba Mungu alijiita hivyo, mimi niko. Na hao Waisraeli walikuwa wanaandika hiyo kwa herufi nne. Herufi nne tu ni kama YHWH. Na kwa sababu hawa walikuwa hawatumii sana hizi nini vowel, lakini leo tuna njia mbili tunasema neno hilo, kwa sababu wengine katika kutafsiri walikosea kidogo zamani, walianza kusema Jehova, na leo tunasikia Jehova inatokana na hii Yahweh, lakini baadaye wakagundua ni bora ni iwe na silabi mbili tu, iwe ni Yahweh. Yahweh ndio jina linalotoka na maana hiyo, mimi niko. Mimi niko ambaye, alisemaje? Niko ambaye niko. Mimi niko ambaye niko. Yaani ni kama najitegemea katika uwepo wangu. Sitegemei mwingine, sitegemei Mungu mwingine wala uwezo mwingine, ni mimi. Mimi niko ambaye niko. Sasa Yesu amesema mimi niko. Hapo hapo hao Wayahudi walisema, huyu amekufuru kupita kiasi. Hao walijua Mungu amejiita Yahweh, na hao walikuwa wanaogopa hata kutumia jina hilo, walikuwa hawatumii. Kwa hiyo hao badala ya kusema Yahweh, walipokuwa wanamzungumzia Mungu walikuwa wanasema Adonai, ambayo Adonai ilikuwa ni neno kama la kawaida, kama Bwana, kwa sababu walikuwa na hofia hata kutumia neno hilo Yahweh. Walikuwa wanasema hiyo ni jina takatifu mno, hatuwezi hata kuligusa jina kwa ulimi wetu. Sasa huyu Yesu amesema moja kwa moja, mimi niko. Hapo wamechukia kweli kweli, wasipomwamini yeye. Wanasema sasa huyu amevunja sasa kila amri, yani kila kitu, kukufuru ni jambo baya mno. Hapo wamemshtaki Yesu afe kwa sababu amesema mimi niko. Kabla ya Abraham kuwako, mimi niko. Lakini tukumbuke Yesu hana mwanzo. Hiyo ni ngumu kidogo hata kuelewa, au sio watoto? Tukifikiria mtu ambaye hana mwanzo, hiyo inawezekanaje? Yaani kila kitu tunachokijua huku duniani kina mwanzo wake, kila kitu kina mwisho wake, lakini huyu hana mwanzo, hana mwisho. Hata mawazo yetu yanashindwa, hatuwezi kufika hapo kwa sababu sisi binadamu. Hana mwanzo, hana mwisho. Huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mwenyezi Mungu, huyu ndiye niko ambaye niko. Kwa hiyo tukitafuta hekima, tukitafuta majibu ya maisha yetu, tumeelewa kibinadamu ni bora tumtafute mzee fulani Kwa sababu ameshaishi muda mrefu, ashakula chumvi yake, sio? Yaani inabidi tumtafute mzee atusaidie, atu advise, atushauri katika maswali yetu. Sasa tukiweza kumjia ambaye niko, yani hana mwanzo hana mwisho, sio kama ana miaka 80 tu au miaka 100 au miaka 1000. Yani huyu hana mwanzo, huyu ni mwenye hekima, busara yote. Tumjie Yesu Kristo, atatufundisha. Yesu ndiye aliyeko. Yaani sijui njia bora ya kusema Yesu ndiye nani. Yesu ndiye aliyeko. Sijui hiyo inaeleweka, aliyeko, au ni bora kusema niko. Yesu ndiye niko. Naona ni Yesu ndiye aliyeko. Eti inaeleweka? Okay. Yesu ndiye aliyeko. Basi turudie katika, tutaanza hapo katika somo la 9, na ni kuingia katika kitabu hicho cha 3 katika masomo, lakini pia ni sura ya 9 Yohana. Yesu na wanafunzi wake walimkuta fulani aliyezaliwa kipofu. Hajawahi kuona miti, maua, wenzake, watu, wanyama, wala chochote. Alizaliwa katika hali hiyo. Mara walipomwona huyo kipofu, wanafunzi wakajua, aha, lazima huyu alifanya dhambi fulani, kwa sababu hiyo ni kama laana, ni kama laana kweli, kuzaliwa kipofu. Au labda wazazi wake walikosa, walifanya dhambi, labda yani lazima kuna wenye dhambi kubwa kulaaniwa hivyo. Lakini Yesu alisema sivyo. Yesu aliwaeleza sababu yake shida hiyo ni ili kazi za Mungu zidhihirishwe. Nilisikia swali lingine kuhusu kwa nini Yesu alikawia wakati Lazaro. Kumbe hatutafika katika hiyo swali la Lazaro, tutapitia baadaye. Lakini ilikuwa ni kama hiyo. Yesu, Mungu alipanga kudhihirishwa kazi yake kwa kumpitia huyu kipofu. Katika Isaya sura ya 29 mstari wa 18 inasema, na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho kitabu. Na hapo 10 inaposema hicho kitabu, tukisoma zaidi hapo juu kidogo katika sura hiyo, labda mkiwa na muda baadaye mjisomee. Kumbe inasema kwamba ni kama kitabu kilichofungwa yenye mihuri yake haifunguliwi. Wengi walikuwa wanasema siwezi kusoma, siwezi kusoma, siwezi kusoma. Sasa hiyo inaleta picha gani? Mnakumbuka jana tulisoma kuhusu kitabu kilichofungwa na mihuri katika Ufunuo. Kumbe huyu Isaya alikuwa anasema zamani kuhusu kitabu kilichofungwa na hakisomeki, na Ufunuo Yohana aliona hiyo hiyo. Nitaisoma baadaye, lakini tuendelee hapo kwamba huyu kiziwi atasikia maneno ya hicho kitabu. Inamaanisha hicho kitabu kitasomeka, kitafunguka, kitasomeka, na hao ambao walikuwa ni viziwi watasikia, na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza. Wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana, na maskini katika wanadamu watafurahi katika Mtakatifu wa Israeli. Haleluya! Unaona sasa, hiyo inaonyesha wokovu wa kila aina ambayo itafika. Na hapo katika maisha yake Yesu alikuwa analeta hiyo hiyo kwamba viziwi wasikie, vipofu waone, walemavu watembee, wagonjwa waponywe. Na tumesoma hapa Mtakatifu wa Israeli. Na asubuhi tulisoma kuhusu mtakatifu wa Mungu. Unaona, Katika maandiko ya zamani ya nabii ilikuwa inaonyesha kwamba huyu atafika, huyu mtakatifu. Watafurahi katika mtakatifu wa Israeli. Kumbe walikuwa naona huyu kipofu ameponywa na huyu ndiye aliyetabiriwa na hao manabii. Tusome tena Isaya 42 mstari wa kwanza. Eti tusimame wakati wa kusoma Isaya, tusimame sote. Isaya sura ya 42, Isaya 42 kuanzia mstari wa kwanza. Tusome neno la Mungu. Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, teule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake. Sasa huyu mtumishi ni nani? Yani tukisoma sana na yani tukichunguza vizuri hapa, huyu mtumishi ni mtu wa ajabu kweli, na tutaelewa kwamba huyu si mtu wa kawaida. Nasema naye atawatolea mataifa hukumu, hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatoa hukumu kwa uaminifu, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani. Na visiwa vitangojea sheria yake. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Haleluya! Karibu mketi. Mnaona hapo Mungu alileta utabiri, yani maneno maandishi matakatifu kuonyesha huyu mtumishi atakuwaje. Na hapa katika maisha yake Yesu, kila kitu ilikuwa inaonyeshwa hivyo hivyo. Na hao waliokuwa tayari hawakuweza kufumbuliwa macho, yani kufumbwa macho wasione. Yani ilikuwa ni wazi kwao, lakini hao wasiokuwa tayari, wasiotaka kujua, itakuwa ni fumbo, hawataona. Yesu ndiye Masihi. Yesu ndiye Kristo ambaye alitumwa kwetu. Katika mstari wa 39 hapo Yohana inasema hivi, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Samahani, nimeruka kidogo na nafasi yangu. Acha niweke kwanza hapa. Yesu ndiye Masihi. Yesu ndiye Masihi. Nirudi kidogo. Yesu ndiye mponaji wa vipofu. Tumesoma hiyo hiyo katika Isaya hizi sehemu mbili kwamba atawafumbua macho vipofu. Hapo ilikuwa ni siku ya Sabato. Kwa nini Yesu hakumwambia tu huyo bwana ufumbuliwe macho? Angeponywa, angepona hapo hapo. Lakini Yesu alivunja tena desturi zao. Ni kama alifanya kwa makusudi. Kwanza Aliandaa kama katope kadogo hapo kwa kutumia mate yake, akafanya kazi ile kama unavyochuma au tunasemaje katika matofali, kufanya hiyo kazi ya matope. Yaani ilikuwa ni kazi, lakini kazi kadogo. Alijua hao viongozi watamshtaki tena, lakini alifanya hivyo hivyo. Akafanya hayo, akaleta matope, akampaka macho, akampakia machoni, akamwambia nenda ukaoshe, ukanawe hapo bwawani. Ndipo aliponawa akapata kuona. Kwa nini Yesu alifanya hivyo? Yaani Yesu alichukua nafasi kuwaonyesha hao Mafarisayo kwamba wako katika upofu wao, katika kushika desturi za kibinadamu walipofusha, yaani walikuwa hawaoni. Kwa hiyo Yesu wakati anapowafumbua macho vipofu, ni kama anawapofusha hao wanaojidai kuwa wenye hekima, wenye kutohitaji msaada. Anawapofusha, yani anawaweka wawe vipofu, anawaonyesha upofu wao. Kwa hiyo Yesu ni mponaji wa vipofu, ni mponaji wa vipofu, mponyaji, sawa, asante. Ni mponyaji wa vipofu. Na tungeweza kuendeleza hapo na kusema ni mpofushaji wa wanaoona. Unaona? Kwa sababu wakiwa wanajidai kuwa wenye hekima, wenye busara, wenye hasa kwenye dini na kwenye desturi za kibiblia au nini, Yesu anawapofusha tu. Anasema nyinyi hamtaki kuona ukweli, mnajitegemea tu. Huyu kipofu aliyefumbuliwa macho, kwa kweli alifumbuliwa macho ya kiroho pia. Tuone mstari wa 35. 35, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Yaani hao viongozi walichukia kazi hiyo ya Sabato na kazi hiyo yake Yesu kiasi kwamba walimfukuza nje atoke. Huyu aliyefumbuliwa macho. Unaona sasa upofu wao. Kwa nini wanamshtaki aliyezaliwa kipofu sasa amefumbuliwa macho? Yaani wangefurahi naye, lakini kwa sababu dini yao imetikisika na mambo hayo, wanamchukia mpaka wanamfukuza nje atoke nje. Wanasema usiwe hapo. Yaani wengi watachanganyikiwa kwa kukuona wewe ambaye wanajua ulikuwa ni kipofu. Sasa unaona upofu wao wenyewe, walimfukuza nje. Yesu aliposikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Si mara nyingi Yesu alijiita mwana wa Mungu. Jambo hilo alilificha mara nyingi, hakusema wazi wazi. Lakini hapa alisema wazi moja kwa moja kwa huyo aliyeponywa, je, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Sasa hiyo yani ni furaha ya kuona mtu ambaye hakuona mpaka leo kimwili, na siku yake ya kwanza ya kuona kwa macho yake ya kimwili akamwona huyu mwana wa Mungu, akamsadiki, akamwamini. Haleluya! Yesu ndiye mponyaji wa vipofu na mpofujaji wa walioona, wanaoona. Basi turudie katika pointi hizi. Kwanza, Nitasoma hii, tuseme pamoja pointi hizi. Kwa Yesu ndiye nani? Yesu ndiye nani? Sasa tukiwa tunauliza swali hili mara nyingi, yani tukiwa tunaendelea tu katika hilo swali, mara nyingi ni kwamba hutaki kuelewa wala kuamini. Ukiwa katika hali hiyo, utachanganyikiwa tu. Usiseme kwamba mchanganyiko huo ni juu yake kutoeleweka Yesu, kwamba hutaki kumwamini, hutaki kujiweka chini yake. Ya pili, Yesu ndiye aliyeko. Tuseme pamoja, Yesu ndiye aliyeko. Yaani Yesu ni yeye ambaye alijitambulisha, mimi niko ambaye niko. Ya tatu, tuseme pamoja, Yesu ndiye Masihi. Yesu ndiye aliyetiwa mafuta. Yesu ndiye aliyefumbua macho. Yesu ndiye aliyeleta ukombozi kwa kila mlemavu. Yesu ndiye aliyeleta na kutimiza ahadi zile za Agano la Kale, maandiko matakatifu. Na hiyo ya mwisho tuseme Yesu ndiye mponyaji wa vipofu. Na tukiendelea ni kusema na mpofushaji wa waliojivuna kiroho.